Yangu, na ninaamini tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo ninaomba utege sikio lako la ndani na la nje, ukaweze kuyaelewa makusudi na mapenzi ya Bwana ambayo anataka ukaweze kuyasikia mchana wa leo katika jina la Bwana. Na kabla nikaweze kuendelea na mafundisho yangu, kwa nini ukombolewe, nina mzee mmoja hapa ambaye nilimwombea siku I think Wednesday na akaweza kuokoka. Na kama kuna jambo mimi ninaesi sana, sio wakati kiwete atatembea, maana kiwete akitembea kwa Mungu hiyo ni kawaida, lakini anasema kuna furaha, kuna shangwe katika Luka 15 na ule mstari wa 13, wakati mmoja anaokoka. Bwana sifiwe. So ningetaka nani asimame? Ya, simama ndugu. Amen. Amen. Yule Safias ya. Amen. Nimemuona mahali kweli. Yule ndugu niliombea hapo akiwa na mke wake. Are you in the house? Yeah. Simama tu. Mrs. ako wapi? Amen. Tumpigie huyu mzee makofi katika jina la Bwana. Walizaliwa wakati moja. Aliniambia wokovu umefika kwangu. Akaniambia wacha niendee my wife kwa nyumba. Wakaokoka siku moja. Shangilieni Bwana kwa makofi katika jina la Bwana. Kuna mama mwingine pia niliombea wiki hii, ametoka Dodora Mwende. Are you in the house? Caroline Mwende. Amen. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Kwa hivyo Mungu ni mwema, tunaendelea na kuongezeka. Na wakati inafanyika namna hiyo ni kumaanisha kuna uhai katika nyumba ya Bwana. Ninaendelea why you need deliverance. Mafundisho hayo ndio ninaendelea nayo. Tulisoma katika kitabu cha Zaburi mlango ule ni wa 34 na mstari wa ngapi? Niwekee mahali pale katika jina la Bwana. Na tulikuwa tunaangalia signs ambazo unaweza angalia katika maisha yako. Ni nini unaweza angalia kwa maisha yako? Ni nini unaweza ona kwa familia yako? Uangalie hata na hii macho, uone mambo haya sio ya kawaida. Uone mambo haya ambayo yanafanyika yanahitaji nabii wa Bwana. Ndio hizo sign ambazo ninakwambia. Bwana asifiwe. The Bible says in the time of ignorance, mimi sikushindania. Lakini sasa Mungu ana command watu wote wakaweze kuokoka. Bible inasema in the book of Hosea, watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa hekima. Na hekima unaipokea wakati unafundishwa neno la Bwana. Kwa hivyo wakati ninasema mambo haya, ni vizuri wewe unajiweka darubini, unaangalia kama kuna kuaga na sign kama hiyo. Ukiona ziko, ujue wewe ni candidate wa deliverance. Saa ijayo katika jina la Bwana. Nilimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniokoa kwenye hofu zangu zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio deliverance ikaweze kufanyika, lazima kuwe na kazi katikati yako na kujiconnect na Mungu. Sema amen. Daudi anasema alimtafuta Bwana, alikuwa na uofu na fear ya kifo na fear ya mambo mengine ya kukimbizwa na mfalme, lakini aliamua kutafuta Bwana. Bwana asifiwe. Na katika kitabu cha Jeremia, angalia Jeremia 29 and verse 12, Bible inasema ya kwamba you will find me when you find me with all your heart, ya kwamba mtanipata wakati mtanitafuta na mioyo yenu yote. Sema amen. Kwa hivyo sasa Daudi anasema alitafuta Bwana, kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba nami nitawasikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uko na appointment na haya madhabahu siku ya Sunday. Sema amen. Na ndio Friday hii na Saturday na Sunday nimetangaza siku tatu za maombi. Shangilia Bwana kwa makofi in the name of the Lord. Tutajiprepare kabisa ili wakati utakuja hapa ni Mungu kutufungua na kutuweka huru. So anasema nilimtafuta Bwana, kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba nami nitawasikiza. Then you will call on me. Kwa hivyo lazima muite Bwana, lazima umwambie Bwana hii kiatu inanifinya. Usiassume mwambie Bwana unajua namba yangu ni namba 8 na unajua nimevaa namba 7.5. Yeye anajua. Bwana asifiwe. Anataka uchukue hatua ya imani. Sema amen. Umwambie Bwana kwetu kuna kifo, tunaondoka na miaka 50 na mimi na uzao wangu nimekataa, hatutaondoka na 50 katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Ndiye anasema kisha mtaniita na mtakuja kwangu na kuniomba nami nitawasikiza. Bwana asifiwe. Verse nyingine inasema namna gani? Mtanitafuta na kuniona Mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Na ndio tumeweka siku 3 za maombi. Maana ukitaka maombi ikaweza kujibiwa, give me that far. Yesu akaambia wanafunzi wake, this kind does not go the way you think. Bwana asifiwe. Yaani aina hii, aina ya ugonjwa kama huu, Bwana asifiwe, haisikiaki maombi kama hakuna fasting. Kwa hivyo kuna deliverance ambayo lazima sasa wewe uende mbele za Bwana ukaweza kujinyima chakula na maji. Sema amen. Ndio wakati Mungu atashuka akaweza kukuonekania. Kwa hivyo kuna wakati wanafunzi wa Yesu walipelekewa mtoto, lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Sema amen. Kwa hivyo kwa njia nyingine Yesu anaambia wanafunzi wake, ndio huyu mtoto akuwe delivered, lazima mukaweze kuenda fasting, lazima mukaweze kuomba. Turudi hapo nyuma katika jina la Bwana. Lakini amen. Kwa hivyo kuna wakati walipelekewa mtoto, lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Verse 20. Lakini we akawajibu, kwa sababu ya imani yenu dogo, ninawaambia kweli, mkiwa na imani kama punje dogo ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, na utaweza kuondoka, wala hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Waliuliza Yesu, kwa nini hii pepo haiendi? Kwa nini hii pepo haitaki kwenda? Bwana asifiwe. Yesu namba 1 akasema imani yenu ni dogo. Bwana asifiwe. Haijafikia ile standard ya mustard seed. Maana Mkristo ambaye imani yake ni ya kiwango ya chini, standard yake ambayo Bible imeweka ni kiwango ya mbegu ya haradali. Na kuna pasta rafiki yangu alienda Israel. Bwana asifiwe. Alikuwa anahubiri pale Faith Home. Na wakati alienda nchi ya Israeli, wakati alirudi tulimulaki, na alikuja na hiyo mbegu ya mustard seed. Alikuwa anaiweka kwa karatasi, tunamwambia hatuioni. Bwana asifiwe. Akatuambia iko hapa, mimi sioni. Lakini wakati niliweka macho hivi nikaweza kuiona. Maana hiyo mbegu ni kama ile kasindano ndogo, uchukue karatasi plain ya hoi, alafu uduge na hiyo nini yake. Sawa sawa. Sasa mbegu ya haradali ikiwa hapa huwezi iona. Na Bible inasema imani yako ikiwa hiyo kiwango utahamisha milima. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo iko milima ambayo lazima uwe delivered iondoke mbele yako katika jina la Bwana. Maana mlima huwa unazuilia mtu asione ile pande nyingine. Na kwa hivyo akajibu kwa sababu, hebu tuende 19 katika jina la Bwana, verse 19. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakati ambapo hakuna watu, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kutoa pepo? Walipelekewa mtoto ambaye ako na pepo, wanaiambia in the name of Jesus, haiendi. Kwa hivyo sasa walienda kwake privately, maana wanaibika. Hawakuwa wanataka kumuuliza watu wakiwa, wakamuuliza kwa nini haiwezekani ama pepo haikuenda. Akawaambia aina hii haiendagi namna hiyo, lazima mtu aombe na akaweze kufunga. Na kwa hivyo ninaomba Friday, Saturday na Sunday tukaweze kuwa kwa fasting katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Ukiombea ile mambo ambayo unataka Mungu akuonekanie. So tulisema signs you need deliverance. Nilitaja physical battles, fighting with demons when you are asleep and when you are awake. Na tulifikia hii, you have vivid visions or dreams of terrible things happening and they come to pass. Ya kwamba wakati unaota ndoto ambazo ni za mambo mabaya, alafu hiyo mambo inatendeka, ni kumaanisha sasa you need deliverance. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wanakuaga na maono, lakini yale maono ambayo wako nayo sio kama ile ya Habakuku. Maana maono mazuri inakuonyeshaga vile mbele kutakuwa. Sema amen. Ndoto ambayo imetokana na Mungu huwa inakuja na revelation. Bwana asifiwe. Ndio unaona mtu kama Farao aliota ndoto ya ng'ombe 7 wanono na ng'ombe 7 webamba. Wale ambao ni webamba wakameza hawa wengine. Kwa hivyo ikawa ni miaka 7 ya lishe na miaka 7 ya njaa. Bwana asifiwe. Naye Joseph aliota ndoto akaona ya kwamba jua na mwezi pamoja na zile nyota 11 zinamwinamia. Akaona wamefuna ngano, Vitita za ngano yake ziko juu na vitita za ngano za ndugu yake ziko chini. Kwa hivyo zake zilikuwa zinainamiwa na hizi zingine. Na kwa hivyo akiendelea, Mungu akampatia revelation. Ninaomba ndoto zote utaota zitakuwa na interpretation in the mighty name of the Lord. Usiote ndoto za ajabu ajabu ambazo hatuelewi. Bwana asifiwe. Ni kama sasa ukiota ukiwa na mabawa, ni kumaanisha umebadilishwa in the spirit. Amen. Maana mtu ambaye ameumbwa na Bwana amepatiwa miguu atembee, na kama mahali anaenda hawezi fika, aingie ndege, aingie gari ama akimbie. Bwana asifiwe. Lakini sasa ukiota ukiwa na mabawa ni kumaanisha iko jambo baya limetendeka. You need deliverance in the mighty name of the Lord. Bwana asifiwe. Maana hustahili kwenda na mabawa. Kama ulijiona hivyo kwa ndoto, hiyo ndoto sio mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha wewe ni mtu nusu na pande hii ingine ni mnyama. Maana mnyama ndiye anakuaga na mabawa. Wewe umeona mtu ambaye ako na mabawa? Mumenyamaza. Kwa hivyo uliota, nitakuombea sadi. Praise God. So when you have a vivid visions or dream of terrible things and then they happen, it means you need deliverance. Hiyo ingine, you battle with uncontrollable anger. Yaani wewe unakabiliana na hasira ambayo unashindwa kuiepuka. Na kulingana na Bible, ile hasira ambayo iko katika kitabu cha James, utanipatia that far. Inasema ukikasirika, hiyo hasira hapana fikisha jioni. Jua ikienda kuanguka, hasira ikaweza kufanya nini? Ikaweza kuondoka. Lakini sasa ukikasirika, ulikasirika 20, 20, hatujafika 30, 2000. Bwana asifiwe. Na bado hata saa hii wewe hiyo hasira umekasirika, hiyo hasira ni pepo, ni roho baya. Bwana asifiwe. Maana Bible inasema Mungu ni mwenye hasira, lakini amesema ya kwamba ukikasirika hapana fikisha kesho, jua ikianguka, ukilala unaamuka ukiwa sawa. Bwana asifiwe. Sasa kama haikuwaki namna hiyo, hiyo hasira nitakuombea katika jina la Bwana. Na unaona watu wengine wakikasirika anafuja vikombe. Angalia yule mtu ako pamoja karibu na wewe, umuulize sasa yako imefika degree gani? Kuna watu wakikasirika. Mimi tulihubiriwa na baba Abi hapa na my wife, nimesema hapa, guka yangu alikuwa kama guka yake. Kondoo hata kuna ingine alipiga, aliniambia niikalie, akakata masikio na mdomo, akaigogesha kwa ikombe na akasema tusikule nyama, akaiweka kwa shimo ya choo, na tena akasema mtujaze hiyo choo mchanga. Ilikuwa ile ya kuchimba kwa sababu ya hasira. Shosho yangu hata nakumbuka alikufa nikiwa mdogo, kwa sababu sasa ile mazingira alikuwa nakaa, alikuwa sasa hana amani. Na kwa hivyo sasa hiyo hasira ilikuwa ni demonic. Bwana asifiwe. Hasira ambayo inaua mnyama, na tumekaa miaka 2 hatujakula kondoo, alafu tunaona ndio hiyo imeenda, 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 ameiua. Sasa nini nilikuwa nafikiria atasema ningoe niweke makali kisu etilisi nikule mara, lakini alisema isichinjwe, iende kabisa kwa sababu ya hasira. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unaona vitu kama hizi, you need deliverance. Ni kumaanisha kwa damu yenu iko hasira. Na mimi mnagesi ninaitwa nani? Jitagwo Jothia Kageshu. Sipora kwani na ndukanaje tiogu we. Ukiniita hivyo nitabia Joyfrey. Gera Joyfrey Irongo. Hiyo sasa jina ndiyo guka yangu. Na kwa hivyo sasa mimi nimejifanyia kazi. Bwana asifiwe, nisiwe kama guka yangu. Haleluya. Kwa maana hasira ya mwanadamu haileti haki kwa Mungu. Hasira ya mwanadamu haileti haki, inaletaga hasara. Mtu anaua vikombe, anaitana majina ambayo ni ya Kisugu na Kiswahili. Unaweza fikiria mama wakitukanana na mwingine ni pasta na mkalimani, anamuita donkey puda. Sasa unaweza fikiria ni mhubiri ako pande hii na interpreter ako ile ghorofa ingine. Yaani yule anasikia akimtukana na Kiswahili, ye anajibu na English. Sasa anafikiria ameenda kiwango kingine. Ninaomba Bwana tusaidie katika jina la Bwana. You need deliverance katika jina la Bwana. Sema amen. Ukikasirika unastahili ujicontrol.
Maana Bible imesema ya kwamba Galatians chapter 5 and verse 22, andika Galatians chapter 5 verse 22, and the fruit of the Holy Spirit in love, joy, kindness, self-control. Unastahili ujicontrol. Ukiona hujicontrol, wewe umekuwa animal. Maana mnyama ndiye huwa hajicontrol. Akifikiria kuvuka barabara, hata akipigiwa na honi na gari, hata anaweza simama akitaka kugongwa agongwe. Maana yani yeye hana kujicontrol. Lakini mtu anaweza piga somersault ama asimame ndio dereva aende pande hii. Bwana asifiwe. Maana anafikiria. Bwana asifiwe. Kwa maana hasira ya mwanadamu haileti haki kwa Bwana. For the resentful deep-seated anger of man. Unasikia deep-seated. Kwa hivyo hasira ambayo imekatalia ndani yako iko na kiti. Si ni Bible inasema deep-seated, yani imekaa. Amen. Na kwa hivyo wale mko na shida ya kifua, ni vizuri fikirie kama iko hasira umeweka hapa. Mzee alikataa kukununulia nguo ya Christmas. Sasa hiyo haijatoka ndani yako. Si uvae ile ingine. Hallelujah. For the resentful deep-seated anger of man does not produce the righteousness of God. That standard of behavior which requires from us. Kwa hivyo there is a certain standard of behavior. Kuna behavior fulani ambayo Mungu anataka. Na ni gani? Twende verse 21. Kwa hiyo ondoeni bali uchafu wote na uovu ambao umezidi. Nataka hiyo hasira isifikishe jioni. Nitafutie hiyo verse katika jina la Bwana. Kwa hivyo wakati uko na hasira ambayo hauwezi icontrol, mpaka wakati mwingine unatukanana na unafuja vitu na unafanya mambo ya ajabu, it is not you. Bwana asifiwe. Unastahili kama ni kukasirika ukaweze kuja. Hata Bible hii, hata Mungu huwa anakasirika. Yesu si alikasirika? Si alipiga watu kwa hekalu na mijeredi, akawaambia nyumba ya baba yangu ni ya nini? Lakini sasa hii siku ingine aliwatandika, aliyewapatia mikate. Maana hasira hakukari forward hasira. Sasa wewe umekari forward hasira ukiwa msichana. Amen. Kama dada mwingine sikuambia Mrs. Pastor alikuwa nataka nimuoe. Sasa hata tukikutana nikisalimia ndarigagwo kaĩ dada ĩno nĩkĩ? Rĩu nĩngũkĩhikio ũngĩ na tũtiĩtĩkĩrĩtio. Si atoseke na Bwana. Bwana sifiwe. Maana iko hasira. Na watu hapa wameweka hasira, iko na kiti ndani yao. Mkikasirika msitende dhambi. Ambia mwenzako ukikasirika hapana tenda dhambi. Ukiona umetenda dhambi, sasa you need deliverance. Bwana sifiwe. Maana umekosa tunda la Roho ambao ni self control, kuwa na kiasi. Maana Bible inasema mkikasirika msitende dhambi, wala jua lisichwe mkiwa bado mmekasirika. Na kama sasa itaenda sana ni mpaka jioni 6:30, jua ukiona saa 1 imefika na ukifanya mic testing unasikia umekasirika, hiyo ti marakara, it is a spirit. Bwana sifiwe. Kwa hivyo Bible inasema wala jua lisichwe mkiwa bado mumekasirika. Hiyo ingine, having strange and hearing strange and evil voices of dead people. Wakati unasikiaga strange voices, wewe huendagi kwa barabara, unaona mwenda wazimu akiangalia, hata akiitika, ni nani ameshawaiona? Anasikiaga akiitwa na wale wanamuita hawaoni, lakini yeye huwa anaitwa. Na kuna watu hapa wanaitagwa, hata wanaitwa na wale watu ambao wamekufa. Ni kumaanisha you need deliverance katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Hata wakati ulitokewa na yule aniko yako alienda akakwambia hai, na wewe ukamwambia yes. Sasa ni nini inafanyika? Kwa nini ameamuka? Kuna nini inaendelea katikati yako na yeye? Bwana asifiwe. Na ndio unaonaga sasa tukifanya mambo kama hayo, tunaambiaga yule anaenda aende kabisa na anyama, na asitoke hapo, tunamuweka agojee tarubeta kama anaenda pande ya kondoo ama ya mbuzi, lakini asitokee watu usiku. So kama unakuaga sasa na ndoto baya na unasikia masauti ya watu wamekufa na masauti ambayo huelewi, ni kumaanisha you need deliverance. Hiyo ingine, abnormal fear, worry and anxiety. Yaani unakuaga na uoga ambao haieleweki. Unajua kuna uoga pengine kama hujalipa nyumba, Unaona ile date mliandikiana na landlord ama landlady imefika, unakuwa na that fear, unasema Bwana si yakuja ile mada ingine. Lakini sasa hii fear ambayo ninaongea ni ile fear ambayo hauelewi. Hebu nipatie Deuteronomy, neno ambalo linasema ya kwamba kukiwa asubuhi mtasema afadhali ingekuwa jioni. Alafu utaweza kuona jani likifanya namna hii, unaogopa. Yaani jani yogekiona mundu. Bwana asifiwe, arauga no kugwathi. Yaani ukiwa na fear ambayo ni demonic, ukiona jani sasa wewe unasikia kama utaondoka duniani. Maana hiyo sio, it is abnormal fear, ni uoga ambayo sio ya kawaida. Na kuna watu hapa wanauoga. Kwanza hata ukipita karibu na hospitali, ukiona ambulance ikiingia, unaanza kuimagine kama ni wewe. Ondoa hiyo imagination katika jina la Bwana. Wewe utaishi the name of the Lord. Pigia Bwana makofi. Utaishi katika mahangaiko siku zote, ukiwa umejaa hofu usiku na mchana, wala hakutakuwa kamwe, wala hutakuwa kamwe na uhakika wa maisha yako. Ninakuombea uhakika wa maisha yako katika jina la Bwana. Yaani wewe sio kusurvive, una survive. Ni gutorora tora muoyo. Bwana asifiwe. Ukiwa na that fear, hukuwagi na uhakika. Yaani unaona kama jioni haitafika, utaenda. Ukisikia sasa ukiumwa na hapa, unasema sasa ni nini nakuaga hapa? Ni kidney ama ni figo? Hapa daktari. Hata hujui, jipigie makofi. Utaishi katika mahangaiko siku zote, ukiwa umejaa hofu usiku na mchana, wala your life will hang in doubt. I declare the name of the Lord, your life will not hang in doubt. To hang ni kumaanisha kwamba yani wewe umeniginia mahali. Yani haukanya, unajua kuniginia ni kama zile lori unaambiagwa hang on your own. Hata inaandikagwa. Maana ukihang haujakanyaga chini na uko kwa lori ndani. Yani wewe umeniginia tu. Kwa hivyo unaweza enda wakati wowote. Na Bible inasema ukiwa na that fear, Bwana asifiwe, hautakuwa na uhakika wa maisha yako. Your life will hang in doubt before you night and day. You will be filled with anxiety and you have no assurance of living. Utakuwa na mahangaiko. Andika kama unaandika. John chapter 14 and verse 1. Don't let your heart be troubled. If you believe in God, in my Father's house there are many mansions. If it were not so, I could have come and told you. Nimesoma Bible yangu. Pigia Bwana makofi. Yaani msihangaike katika mioyo yenu. Katika nyumba ya baba yangu kuna makao mengi. Msihangaike. Ndio Bible inasema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa unahangaika, hiyo kuhangaika kwingi, it is demonic na spirit ambayo inakunyima amani na inafanya ukose kuwa na uhakika. Yaani inasema wakati wa asubuhi utasema hivi, laiti ingekuwa jioni. Yaani kukipambazuka, badala useme this is the day that the Lord has made, I gonna rejoice and be glad in it. Wewe unasema opposite, unasema afadhali ingekuwa jioni. Si unaona? Yaani watu wewe wakienda huku, wewe unaenda wapi? Unaenda pande hii. Watu wakiruka, wewe ndiwe unarudi chini. Unafanya mambo opposite. Ni kama hii koti yangu niifaa hivyo vingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninakuombea katika jina la Bwana, Mungu aondoe fear and anxiety in your life in the name of the Lord. Unastahili kuwa na uhakika. Ukiondoka mabega iko juu, unakanyaga chini vizuri. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Bwana asifiwe. Sio unaingia kwa hoteli unaitisha chai, unaiangalia na kama imewekwa kitu. Wewe kunywa chai katika jina la Bwana, wachana na mambo mengi. Wala wakati wa asubuhi utasema hivi, laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi, kwa sababu ya hofu ile itakayojaza moyo wako na vitu vile macho yako yatakavyoona. Bwana asifiwe. Ninaombea macho yako katika jina la Bwana. Usione ambulance uanze kuona kama ni wewe imebeba. Bible inasema kwa yale mambo utaona na macho yako. Na ndio ni vizuri kutrain macho yako kuona mambo mazuri katika jina la Bwana. Nisalimie katika jina la Bwana. In the morning you will say I wish it were evening. And in the evening, tena ikifika jioni unaenda pande hii. Unasema I wish it were morning. Because of the dread in your heart with which you tremble, because of the sight of your eyes which you will see. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninaombea macho yenu katika jina la Bwana.
Amen. Usiwe unaona mambo mabaya. Hata kuna mtu sasa akiingia mahali hapa haonagi kitu kizuri. Amen. Yeye hata tukiiba anasemaga afadhali tungekuwa tunaomba. Tukiambiwa tuinue mikono anasema afadhali tungeambiwa tulale chini. We wacha mambo mengi dada. You are confused. Bwana asifiwe. Unastahili upelekane na ile speli ambayo mchungaji ako nayo. Sema amen. Tukiambiwa turukaruke, hapana sema we hutaruka. Ukikosa kuruka, we ni odd one out. Unakumbuka tukiwa kwa shule tulifundishwa kuhusu even number na odd number. Odd number is the number that cannot be divided by. Amen. Na hiyo ingine inakuwaga odd. Yaani hata ukiigawanya lazima ibakishe kitu, haiwezi gawanyika. Na kuna watu wako namna hiyo. Ninakuombea katika jina la Bwana. Sema amen. Kwa hivyo sasa Bible inasema kwa yale mambo ambayo utaona. Kwa hivyo ukiwa na abnormal fear na ile worry, na ndio ukisoma katika Mathayo, Matthew chapter 6 and verse 33 and 34, Bible inasema ya kwamba msijisumbue na hayo mambo. Don't worry. Amen. Niwekee hiyo chapter 6 verse 33. Msisumbuke kama watu wa dunia. Seek ye first the kingdom of God and also its righteousness, and all the other things shall be added unto you. Ngai arenda twambe twethe ũthamaki wake. Uga ameni. Ngai arenda wambe wethe ũthamaki, lakini wengine hatutafuti ufalme. Bwana asifiwe. Na ndio unaona zile vitu vyote unatafuta kama hujaweka Mungu mbele, ukienda huko mbele zitaleta machozi. And the Bible says the blessings of God added no sorrow, it makes rich. Baraka ya Mungu hapana ongezea huzuni, ni kutajirisha, inatajirisha. Weka Mungu mbele, sema amen. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, sema amen, na mambo mengine itafuatia. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Sasa sisi badala ya kutafuta Mungu tunatafuta hiyo ya kuongezea. Yaani umeenda kwa hoteli, umeitisha chakula imewekwa hapa, badala ya ukule hii unasema ile ya sosa ya kuongezewa uletee. Si uko na shida? You need deliverance. So abnormal fear, worry and anxiety. Hiyo ingine, consulting and participating in witchcraft, demonic and evil groups. Na sasa hii nitaileta. Wakati kwenu kulikuwa na sherehe na wewe ulijua ni mchawi aliitwa, na wewe ukaenda, hata hiyo nyama ilichinjwa. Ukwanza ulisema upatiwe hiyo inaitwa kaigagio. Sina ni nini wazee watu tunakuranga Amos? Hiyo inakuwaga na chakula ya kuku. Hiyo ni ya wazee. Kama mama ulikula hapa, sijui kama nikutapika utatapika. I don't know. Consulting and participating in witchcraft. Kuna ibada ilifanya kwenu na we ulijua iko mtu ameitwa akuja atengeneze ate mchanga ya kwenu, msipigwe na jirani. Na we hata uliambiwa ugoze nyimbo, ukagosa kigosho mbili na moja ya kuabudu, ndio murogwe kabisa. Sasa you participated, sio wewe ulishiriki. Bwana asifiwe. Na Bible inasema usikule meza moja na nini? Na shetani. Mungu hawezi kula meza moja na shetani. Kwa hivyo sasa kama ushiriki ibada kama hiyo, ni kumaanisha uliingizwa kwa maagano. Bwana asifiwe. Na ndiye Danieli 1 verse 8. Daniel chapter 1 verse 8. And Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with the portion of the meat of the king that was set before him and the wine that was before him. Yeye aliamua na moyo wake, hizi nyama amewekewa hapa hata kula, maana kule Babeloni iko miungu ya Dagoni ambayo nyama ikichinjwa lazima ingetolewa nini? Kafara kwa ile miungu. Kwa hivyo Danieli alijua, tunaenda pamoja mwelekezi. Danieli 1:8. Alijua sasa akikula zile nyama atajiweka unajisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna ibada iliendelea, na nitauliza hii sasa, ni nani amesawa enda kwa ibada ya kuguria mudharafa? Hiyo sijui nitaiita namna gani. Yaani kwenu sijui ni nani wenu alikufa kukawa na ibada ya kuguria mudharafa, mkono juu. Ukumbusho. Kwani hii kanisa ya watu wameokoka namna gani? I think you are saint. Nyinyi ndio watakatifu. Mimi niliitwa moja na mama mwingine huruma. Mimi sikujua, nilifikiria ninaenda kuombea nyumba. Nikaona ameniambia, akaniambia ni hapa. Tumekuja. Sasa Nikashindwa nitafanya namna gani? Ati kama nilifanya. Ati unauliza namna gani? Wewe kuja na sadaka nikuambie A to Z. Lakini Danieli alikusudia. Kwa hivyo kuna mambo lazima ukusudie. Sema amen. Kuna mauamuzi lazima uamue. Bwana asifiwe. Yaani mnaenda kwa kaburi. Mtu alikufa 20 tukipatiwa uhuru 1963. Mnaenda mnazunguka hapo. Bwana asifiwe. Na watu wa Western na Nyanza mtanisamehea. Hiyo mambo iko kwenu sana. Na ndio huwa mnatandikwa na wale watu walienda. Unakuta shosho yako ameamuka, amekutandika vizuri, alafu anaenda. Mpaka ule wakati mwingine atarudi. Ni kwa sababu sasa wakati mlienda pale, mlienda kuamsha roho ya mtu ambaye alienda. Lazima tukatae ibada kama hizi. Mimi nawafundisha mahubiri mazuri. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Ni nini inakumbukwa? Si ameenda. Hata Daudi wakati kakale katoto kalienda, si watumishi wake walikuja, walimwambia mtoto amefanya nini? Ameenda. Akaabua. Bible inasema wakati aliambiwa namna hiyo, hata hakumaliza fasting. Imagine kama ni wewe ungemaliza. Alisema ya nini? Yeye hata ni mimi nitaenda kufanya nini? Kwa hivyo aliamuka, akakula na akajipaka mafuta. Bwana asifiwe. Maana sasa hangeendelea, hakuna kitu ambaye alifanya. Kwa hivyo kama mlienda kuguria hiyo maukumbusho, unastahili mambo kama hiyo ukatae katika jina la Bwana. Na hii nyama mnachijaga usiku. Unaona baba yako anakunywa damu, anafanya hivi, ati anamubariki. We wacha hiyo mambo. Hata watu wengine hapa wametoka maeneo mengine, mtoto akizaliwa lazima apelekewe nyanya. Ni nyanya ama ni babu ndiye anyolewe. Hata mwingine aliniambia, niliambiwa kama sitampeleka atakuwa transferred from this life. Nikamwambia leta wembe, leta ninyoe hapa. Hakuleta. I think people are sick. Maana ameamini yale. Kizazi hiki lazima kibadilike. Sema amen. Lazima ujitoe kwa mila za ukoo wenu. Sema amen. Yale mambo yote yanafanywa ambaye Mungu hatukuzwi, jiondoe katika jina la Bwana. Ambia mwenzako tangaza msimamo katika jina la Bwana. Lazima utangaze msimamo. Lazima watu wa kwenu wajue wewe umeokoka katika jina la Bwana. Hapana jichanganya katika jina la Bwana. Wengi sasa hapa tumejiigiza kwa maagano mabaya, maana kuna ibada zilifanywa na wewe ukasema hutaki kukasirisha anko, wacha tu uachijie. Lakini Danieli ni nani? He made up his mind that he would not defile attain dishonor himself with the king's finest food or with the wine which the king drank. So he asked the commander of the official that he might be excused so that he would not defile himself. Kuna watu hapa wamejidefile. Bwana asifiwe. Ni kama sasa watu wa maeneo yale, bibi akifa anachukuliwa na ndugu yake. Hiyo mambo ni marufuku na imekataliwa na Bible katika jina la Bwana. Hata kuna wakati nilienda, sorry nikitaja maeneo mnisamehe, niliitwa nikiwa kijana kuzikana, na kwa sababu nilikuwa ordained na Bishop Gitonga that first 2002. Jerry wali mushiari lakini nilikuwa mdogo, ndio niliordainiwa na Bishop Gitonga nikiwa kijana barubaru, nikaitwa Kathoseni kwenda kuzikana. Sasa si tumeenda leo, barabara hakuna, tukaambiwa sasa nikasema sawa, tukafanya ibada jioni. Alafu sasa akapelekwa hapo ndani kwa ile kitanda alikuwa analala ate diara. Alafu sasa asubuhi akatolewa. Sasa mimi nikashikwa na kausiki, nikawauliza kuna mahali mtumishi anaweza lala masaa mawili? Guess what? Ogitando kiriama. Na kwambia wakati niliambiwa alikuwa hapo, nilikuwa nasikia kama sasa nitakimbia. Nilikuwa nasikia kama nitakimbia, maana nilikuwa nina imagine ni nani alikuwa hapo, alafu anawekwa pale vizuri. Nilirudi na wasiwasi mingi sana. Hata nilikuwa najiangalia na naangalia mfuko, nasikia kama anaweza toshea hapa. Kama mzee mwingine gari ilibiwa alikuwa anaitafuta chini ya zile zingine. Ninakataa hiyo confusion in your life in the name of Jesus. Shangilia Bwana kwa makofi. Lazima ukuwe na msimamo in your life. Ibada zingine kataa, ufanye maamuzi katika jina la Bwana.
Give me 1 Corinthians chapter 3 and verse 16. 1 Corinthians 3:16. Don't you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? If you defile the temple of God, God will defile you. Your body is the temple of God. Sema amen. You are supposed to keep that temple holy. Uangalie hiyo hekalu, maana wewe ni hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ukifanya hiyo ni kumaanisha umejichanganya na unafungua milango ya kushambuliwa na mapepo. Okay, unauliza iliendelea namna gani? Nilikuja nikatoka huko, tukazikana, nikarudi, nikakuja na wasiwasi mingi sana. Nilienda nikatafuta mhubiri anaitwa Benny Michael, nikamwambia mambo yote niliyokutana nayo, aniwekelee mkono na anitakase. Je, hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Bwana na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Na ndio ni vizuri kujazwa na Spirit. Sema amen. Maana ndio ujazwe na Roho, maroho ingine yote baya lazima iondoke. Sema amen. Roho Mtakatifu hawezi kaa na maroho mengine. Kwa hivyo kama hujajazwa na Roho, endelea kutamani. Sema amen. Ndiye anaitwa Roho Mtakatifu. Maana yeye sio Roho Mtakatifu, ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Na ndio Bible inasema our bodies are the temple of God. Give me that other verse. 17. If you defile. Kwa hivyo kama ulishiriki, kama mtu yeyote akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamwangamiza mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambaye ndio nyinyi. Hekalu la Bwana ni takatifu. Kwa hivyo kama umechajwa mahali na sio alama ati ni daktari alisema lazima nikate hapa ndio pengine nikutibu. Bwana asifiwe. Kama ni kwa mtu ulienda na yeye hakuwa daktari, alikuwa mtu wa pande ile ingine, akakuweka alama, ndio unaota vile unaota, na ndio unaona mambo yako haiendi vizuri, maana uko na alama. Bwana asifiwe. Na ndio nitakuombea sana katika jina la Bwana. Mimi usiniambie alama iko wapi, kwa sababu zingine mahali ziko hustahili kutaja. Haleluya. Pigia Bwana makofi. If anyone destroy the temple of God, corrupting it with the false doctrine. False doctrine ni gani? Ni wakati unaenda kwa mchawi, anakwambia wacha nikupatie kakaba, na any time ukisafiri ndio usikufe, unaenda na hiyo kakaba. Sasa ni kumaanisha sasa wewe umemwacha Bwana na umemwondokea Bwana. Na Jeremia anasema tumefanya dhambi mbili, tumemwondokea Mungu ambaye ni kisima cha kweli na tumejichimbia visima vingine. Bwana asifiwe. Sitakaa hapo sana. Nightmares and evil dreams. Unakutaka mtoto amestuka usiku, ama wewe unasuka, unaona hata mtu ametoka kwa kitanda, hata hana nguo, anatembea. Sasa ameota akikimbizwa. Nightmare ni ile mambo ya kustuka. Bwana asifiwe. You need deliverance. Bwana asifiwe. Unastahili ukijiwekelea. Bible imesema katika Zaburi, nitawapatia wanaonipenda usingizi, watalala kama malaika. Oh, pigia Bwana makofi. Watalala kama watoto. Unajua mtoto hata akiwa kwa mikono, unaonaga ameenda akienda. Na mtoto hata atakagi kujua, hata akiwa kwa furo. Nilikuwa ninaona tukiwa wadogo, naona ndugu yangu ambaye ako nyuma yangu, hata amekaa karibu na moto, hata vile anaenda hivi, naona ataenda achomeke. Hataki kujua, usingizi imekuja, anaenda akienda mpaka ndiye achukuliwe. Maana kama itakuja akiwa hapo, amen, ni kulala atalala. Lakini wengine wenu hamulali. Unaangalia saa, unauliza Mungu, kwani yule malaika huwa anahakisha jua? Huenda amesahau. Hawezi sahau. Praise God. Ni roho yako imekosa kufanya nini? Imekosa kutulia. Kwa hivyo kama unakuwaga na nightmare na evil dreams. Evil dreams ni ndoto mbaya unaota ukikula nyama zingine hazijapikwa. Na ukiota ukila nyama ni kumaanisha unaigizwa kwa maagano. Unaigizwa kwa evil covenant. Praise God. Kwanza kama hazijapikwa, hiyo ni ndoto mbaya. Unastahili uombewe deliverance in the name of the Lord. You see a pattern of issues in your life and the family, whether diseases, poverty or divine or divorce, etc. Yani unaangalia maisha yako, unaona kuna those evil patterns ambayo tulikuwa tumefundishwa hapa.
Ama mambo ya magonjwa, mambo ya divorce na mambo kama hayo, ni kumaanisha you need deliverance. Bwana sifiwe. Do you know hakuna mtu astahili kukosa mtu wa kumuoa? Kama unaamini sema, inua mkono. Give me that verse in the book of Isaiah. No one will lack his mate. There is that verse in Isaiah. Hakuna mtu atakosa mwenzi. Ninajua wengine mnasema pastor, na si tulisoma kwa shule Amos, tukaambiwa the ratio of men and women. Zina wewe usiende na dunia. Tunaenda na Bible. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale bado ambao hamujapata ubavu wenu, muendelee mbele kungojea Bwana. Bwana asifiwe. Na kama uko hapa na hujafikisha miaka ngapi? Miaka mingapi? Kukiitwa wajane, utatokea kweli? Amen. Timotheo anaambiwa nini na Paulo? Mama kama hajafikisha ama mseme miaka mingapi? Wewe sasa uko na 35 na unatokea. Niĩ ndingiumĩra. Aya, kwani ni namna gani? Bwana asifiwe. Aikondo kinyeti miaka ino. Bwana asifiwe. Uombe Bwana akupatie ubavu wako. Kama sasa ni kuachana, mliachana, sheria ya Bible ni pengine huyo aoe ndiye akufungue. Lakini kama unamuonanga Kayole na wewe unakaa Korogocho na hajaoleka na hajaoa, bado amekufunga. Okay, unaweza amua utaoa ama uoleke, lakini sasa utakuwa umevunja sheria. Lakini akioa ama aoleke, you are free to marry. Maana ni nini kinaweza tenganisha watu? Ni kuachana? Ni nini? Na si huyo unamuonaga Kayole ameondoka. Ile inaweza kukusaidia ni uombe Bwana apate mtu. Akipata mtu na udhibitishe amepata mtu, you are free. Kanamo sini ndirora. Lakini kama mnakutanaga na yeye, hata unamwangalia unasikia kuhama kitu uende karibu na yeye, we ni kumaanisha sasa ni uombe Mungu atende mapenzi yake. That is a topic for another day. Angalieni katika gongo la Bwana na msome, hakuna mtu mmoja katikati ya hawa atakaye kosekana. Hakuna hata mmoja atakaye mkosa mwenzi wake, kwa kuwa ni kinywa cha Mungu. Ni Elkanah amesema, ni chairman wa kanisa amesema, ni kinywa cha Bwana kimesema, hakuna mtu atakosa mwenza. Seek from the book of the law and read, and one of these creatures, not one of these creatures will be missing, none will lack its mate. Hii inaweka vizuri. For his mouth has commanded and his spirit has gathered them. Yani huo ushuhuda umewekwa mahali pamoja na Roho. Bwana asifiwe. Na ndio ni vizuri kujua you are right kama mtoto wa Bwana. Bwana asifiwe. Hata kama umefikisha 40, unaambia Mungu tafadhali, mbinguni hakuna kuoana. Tafadhali nipatie mtu yangu. Hapana sema nitakaa hivyo kama Paulo. Wewe ti Paulo we. Wewe sio Paulo. Ambia mwenzako wewe sio Paulo. Tena nitakaa hivyo mpaka Yesu arudi. Unajua watu wengine ati nimeokoka mimi hata sitaki mambo mengi. Nataka Yesu. Unataka. Si unakula hata mayai wewe? Okay, that is a topic for another day. Lakini nasema hivi, you need a mate. Ni Bible, mimi nahubiri Bible. Na ndiye Mungu akasema it is not good for a man to stay alone. Akae peke yake. Sasa we unasema mnakuaga na Mungu. We wacha kutudanganya. Mungu anakaaga mbinguni. Hata anasema kiti yako iko wapi? Hapa ni miguu tunaonanga pale vidole. Lakini mwili hatuoni. Maana ameketi wapi? Miguu ndiyo ameweka hapa. Na unasema ati wewe mnakaaga na Mungu. Tafuta mtu Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Na ndio sasa hata wakati mwingine ni vizuri unaenda kwa nabii wako, unamwambia pastor niombe, mimi niko na 40, I am still young. Nena neno. Nena nini? Nena neno. Na no njarie kiugo ũguo Ngai eke atĩ. Ta rĩu he mũndũ etagwo na ndikũmũgweta tondũ ndĩ online. Alikuja sasa kwangu. Ninaona hii ni ndugu ambaye nimefundisha kazi, niliombea, nikaona inakuwa interpreter yangu na inaendelea vizuri. Lakini ndugu ako na uoga wa kuuliza mtu. Akishika darama, unasikia Esabura, Nilianza huduma na darama ile ngozi ya ng'ombe. Ni wewe ulienda kuzinunua? Huyu akiwa msichana. Na sikuwa na lengo la kumuoa mimi. Mimi ni mtu nilitafuta nikatu, wakaendea darama mbili Gikomba. Sasa huyu ndugu akiishika, akienda miezi 2 ameirarua. Maana akiipiga ni kusoga akienda. Lakini ako na fear. Sasa nikamwangalia siku moja, nikamuita kwangu, sikumuita church. Nikamwambia kifadhi, kai. Nikamwambia ndugu, sasa unaona namna gani? Akaniambia na hata nasikiaga wakati umefika lakini sijui itakuwa namna gani. Okay, nikakumbuka iko dada ingine ambaye aliniambia nimweke mbele za Bwana. Sasa huyu nimweke mbele za Bwana na huu nikasema sitawapeleka mbele za Bwana. Nitawaleta we ikaraha hawe. Weka hapa. Si uliniambia ni kupeleke mbele za Bwana na wewe? Nimewacha ogeni, mtaleta risoti baadaye. Mwende mpimwe. Sasa tukasidikisha, tukaenda na ndugu mbele. Sasa ikakuwa hivyo. Sasa ni pasa sasa, kuna kanisa Githurai. Pigia Bwana makofi. Sasa aliniambia hii pasa ni answered prayer. Mimi nilikuwa na uoga na hii dada ndio nilikuwa nafikiria. Kwa hivyo kama wewe uko na uoga, kuja na dhabihu mzuri. Come see me behind the tent. Unaona pia kama hiyo ni demonic. Mimi nilikwambia nikiuliza huyu nilikuwa na king'ori tatu. Unakumbuka ile shilingi 5 ya kona 5? Ni nani aliona? Nilikuwa na 5. Nikaita yeye mahali. Nikamwambia mimi nataka uwe bibi yangu. Hakuna kuvicha ati natoa ushuhuda ya Revelation na Colossians ya nini? Hapa sio ushuhuda. Nikamuuliza, although alinipatia one, aliniambia nimpatie one year. Anitese. 1 year. Okay, nilienda nikagojea. Sasa niliitisha chai, mnakumbuka zile glass. Na nikaitisha mandazi mbili. Mimi akaniuliza hukuli, nikamwambia niko maombi. Lakini sio sikuwa fasting, ni mfuko, ni economy iko inaniruhusu. Nilikuwa ninaomba abakishe ndio aende nifanye clearing and forwarding. Na alikubali. Baadaye aliniletea akaniambia sasa tutaweza kuendelea. Lakini niliangalia wale wa rika yangu wamepata watoto na nikawa nimechelewa na miaka 2 kwa sababu ya fear ati sina kazi. Mimi nimefanya kazi ya mjengo. Bwana sifiwe. Na ndio mimi kanisa nawaambia, mkiona pasa anafaa vizuri, mshukuru Bwana. Bwana sifiwe. Ile gharama nimelipa ni kubwa. Bwana sifiwe. Nimeendea mchele moya, tunapima na huyu na mkebe ile ya kibo, na yeye anaenda Kariobangi South na mimi naenda upande wa gay. Pastor Mugima. Ndu wacoka wanyona gathuti ta gaka nĩ mĩhothi ĩrĩa itũ ĩ. Okay, that is a topic for another day. Angalieni katika gobo limeandikwa. Bwana asifiwe. Not one of these creatures will be missing. Na ndio unaona hata kwa ile nini inaitwa, sio merikebu, inaitwa nini ya Noah, waliingia watatu watatu, male ndio kuwe na kizazi. Mahesabu ya Mungu ni mahesabu ya wisdom. Waliingia wawili kwa wawili, ya ndio wakati atamaliza dunia, wakitoka katika Sabina, kizazi kama ni tubili kikaweza kuendelea. Bwana sifiwe. Kwa hivyo sasa hapana jipa moyo ati mko wengi na wewe uko na 35. Bwana sifiwe. Kuja tumwamini Mungu. Na kwa hivyo wakati utasikia kuna mikutano ya wale ambao pengine ni wanaitwa aje, Amos, nipatie neno mzuri. Singles. Si hamutaongea sasa. Ni single, ni single. Ni single. Unatokelezea. Kama wewe ni dada, nunua tumarasi jipodoe na uvaa ile kaskati mzuri. Hapana vaa zikati na unaenda kwa mkutano kama hiyo. Anything good can happen. Unajua mimi nawafundisha. Ni kama sasa mimi nikiwa mchungaji, ninajua tunaenda kwa wakubwa, kiatu hapana piga rangi. Mpaka sasa tukienda pale, unasikia pastor amesema, hebu angalia nani ameingia, mumpatie jicho. Maana hata nywele sijachana. Bwana sifiwe. Ni vizuri kujipresent vizuri. Bwana sifiwe. Hata ukisimama mahali kama hapa, hapana chora chini.
Unatuambia wapendwa, Bwana asifiwe. Tuangalie tukuone vile unakuaga. Bwana asifiwe. Unatuangalia vizuri. Na kama wewe ni dada haujaoleka, unasema mimi ni dada na ninagojea Mungu na sijaoleka. I'm waiting God. Sasa kama iko ndugu hapa nayo inagojea Mungu, huenda watu wawili wanagojea Mungu, wataenda kugojeana pale tukimaliza ibada. Pigia Bwana makofi. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba kukiwa na anxiety na fear, you need deliverance. When you see patterns of issues in life, mambo ya kujirudia, you need deliverance. Now nikimalizia, why you need deliverance? Kwa nini ukombolewe? Kwa nini uombewe maombi ya deliverance? Number one, to rescue yourself and your family from evil altars and stronghold. Bwana asifiwe. Why you need deliverance? It is that you rescue yourself. Unastahili maombi ya ukombozi ndio ukaweze kujiokoa ama kujinasua. Bwana asifiwe. Unakumbuka tukiwa wadogo, wakati tulikuwa tunatega ndege, ulikuwa unaweka uga pa, alafu unaweka kalai, unasimamisha na nini? Na kamuti, alafu unafunga kakamba pale, unaenda pale bali, unalala na nini? Na tumbo. Ndege wakiingia hapo, unavuta nini? Unavuta kamba, inafunika wale. Mimi nimekula hiyo na ugali, sijui kama ni vizuri, I don't know. You need deliverance to rescue yourself. Ujikomboe na ile mambo imekufunga, maana iko kamba wazazi wako walileta kwa familia, imefunga hiyo kisasi yote. Kwa hivyo lazima ukaweze kuombewa. So to rescue yourself and your family from evil altars and stronghold. Evil altars ni ile altars ambazo zilijengwa. Na ndio in the book of Deuteronomy chapter 28. Give me that verse. When you go there, you will destroy all their altars. Mukifika kule Canaan, mukifika hivi, Bwana asifiwe. But before muanze kukula asali, mtafanya nini? Mtabomoa madhabahu. Bwana asifiwe. You will destroy all evil altars ambazo wale watu walijenga. Ni wagani walikuwa nakaa kule Canaan? Kulikuwa na makabila saa gani na gani? Girgashite, Amorite, Hivite, Jebusite, Moabite, Amorite. Eh? Ate Kamaus, we. Hittites. Hittites. Ni Hittites. Najua nimesikia nani akisema kama Bwana asifiwe. Waliambiwa wakifika kule wagoge hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Kwanza waishughulikie, wabomoe, ndio watengeneze environment ya kustawi. Bwana asifiwe. Sasa wengine wetu tumezaliwa kwa familia. Umeuliza hata watu wa kijiji wanasemanga mama yako alikuwa mcha na shosho yako. Leo unasema mimi nimeokoka. Okay, hatukatai. You are born again. Bwana asifiwe. Lakini iko madhabahu wapi? Iko madhabahu. Na wewe kwa sababu umegawiwa nyama na damu na nini na baba yako huyo na mama, wewe ulishirikishwa. Kwa hivyo lazima ugoge hiyo madhabahu ukaweze kuingoa. Bwana asifiwe. Give me that first ndio tumalize. Na kwa hivyo to rescue yourself and your family from evil altars na stronghold. Stronghold ni zile vitu huwa zinakamata mtu zinamfuga kabisa. Stronghold inaitwa strong, ni kitu iko na nguvu. Hold ni kufanya nini? Kwa hivyo kuna watu wameshikwa na stronghold, wanastahili deliverance. Hiyo ingine, to recover what the locusts, caterpillars, palmer worms have destroyed. Bwana asifiwe. Ili ukaweza kurecover ama kurejesha kile kimekuliwa na tumandu, palale na nini. Joel chapter 2 and verse 25. I will restore unto you all the years the locusts, caterpillars had eaten. Bwana asifiwe. Yaani nitawarejeshea miaka yenu mliopoteza iliyokuliwa na nzige, madumadu na parare. Ndio Bible inasema. Kwa hivyo you need deliverance ili kile kimekuliwa na kimeondolewa katika maisha yako kikaweze kuwa restored. Sema amen. Bomoeni madhabahu zao, vunjeni yale mawe wanayoabudu, chomeni moto nguzo zote za Ashera, katalieni bali sanamu na miungu yote yao, na mfute majina yao mahali hapo.
Unaona walikuwa na madhabahu, wameandika majina yao. Ni kama wakati Paulo alienda kule Athene, alikuta nini ama kimeandikwa? Wakati Paulo alienda Athene, alikuta nini? There was an altar. Kulikuwa na sinagogi ilikuwa imeandikwa to the unknown God, kwa yule Mungu ambaye hafanyi nini? Hajulikani. Kwa hivyo sasa ni vizuri uangalie kama kwenu kuna hivyo altar, unastahili uishughulikie kigideoni katika jina la Bwana. Sema amen. So Joel chapter 2 and verse 25. So you need deliverance so that you may recover. Kuna watu hapa kuna vitu wamepoteza. Bwana sifiwe. Niangalieni. Maybe you had money. Na ni vizuri mambo mengine wapendwa. Na hapa unisikize vizuri. Mungu anaweza kukurudisha chini sawa sawa akikutengeneza. Akifanya nini? Pengine aliona ukienda na hiyo level umeenda nayo. Bwana sifiwe. Mali na utajiri zitachukua nafasi ya, na kwa sababu anakufanya wewe kuliko mali, anakanyagia chini kwanza, anakurudisha chini. Bwana sifiwe. Ndiye akutengeneze sawa sawa, ndio mali na utajiri zishukue. Ikiwa hivyo uko training ya Mungu. Lakini kuna ile shetani anakuja kama mwi. John chapter 10 and verse 10. Anakuja anaiba, anatuma katapila wanaiba. Unaona sasa mtu alikuwa na pesa mingi na sasa hakuna. It is not the will of God. Bwana sifiwe. You need deliverance. Sema amen. Kulikuja wavamizi ambao waliweza kuiba, na wakati waliiba ukabaki bila kitu. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, palale, madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza tuma jeshi. Bwana sifiwe. Na ukitaka Mungu atume jeshi ni wakati wewe hapana toa fungu la 10. Bwana sifiwe. Mungu atatuma auction. Hawa ni auctioneer. Ambia mwenzako hawa ni auctioneer. Unajua ile mambo physical spiritual inakuaga. Bwana sifiwe. Mimi ile kazi nilikuwa ninafanya Charles, I was an auctioneer. Nimelipossess magari mengi sana. I have worked with Cooperative Bank for almost 8 years. Nikiwa auctioneer. Although masomo yangu haikuwa imefikia. Na hebu niwaambie wapendwa, ogopa Mungu. Bwana sifiwe. Mimi sio graduate, sikuwa nimeenda campus. Sawa sawa. Lakini nikiingia kule natolewa kofia. Pigia Bwana makofi. Hakuna yule manager either ni wa cooperative Kagemi, Tom Mboya. Bwana sifiwe. Ambaye sijaingia ofisi yake. Nanunua gazeti na failo yangu na sina gari. Nikifika hapo chini napaguza viatu vizuri. Na ndio nataka mninunulie gari na no nginya gari mogore. Hiyo huko sikia hujapiga makofi? Okay, na utanunua tu. Nitakulipa kwa ajili ya miaka ile ambayo ilikuliwa na nzige. Jameni, ninaomba tulipe miaka katika jina la Bwana. Taruma wagĩrĩirwo gũkorwo wakĩte gwaku na ũroka ũkagũthagũthĩrwo nĩ landlord. Atĩ gwakinya mweri 28 manjerima kinya kanyamũ ũguo kahutia mũrango ũkera Ngũgĩ landlord nĩoka. Na ni paka. Hata we unaweza gongea watu mlango. Ĩra ũcio ũngĩ onawe no ũgũthagũthĩre andũ mĩrango. Hata mimi nitagongea watu. Na kama itakaa sana nitaenda kwa jirani goga goge, nimuulize kama amelipa nyumba. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Nitawalipa ile miaka ambayo mmepoteza. Na kwa hivyo ninaomba Mungu aachilie neema ukaweza kuwa delivered. Alete speed anointing in the name of the Lord. Mahali unastahili kuwa uwe. Na kama kuna vitu zimeibiwa ukaweza kurejeshewa katika jina hiyo ingine, to fulfill your destiny to the glory of God as appointed by him. Bwana asifiwe. Why you need deliverer? You need deliverer so that you may fulfill your destiny. Maana your destiny iko na maadui wengi sana. Hebu niangalieni. Mtu kama Joseph si ameuzwa, amewekelewa na bibi ya Potifa ya kwamba alikuwa anataka kumrape. Hii ndio kesi ya kwanza ya kusikia. Mama anasema mambo mengi ambayo akauzwa na mambo mengi. Ni destiny yake ilikuwa inafanya nini? Inazuiliwa. Bwana asifiwe. So you need deliverer so that you may be able to fulfill your destiny. Bwana asifiwe. To the glory of God as appointed by him. Jeremiah chapter 1 and verse 5. Before you were born, I knew you. Before you were formed in your mother's womb, I ordained you to be a prophet. Sema amen. Kwa hivyo sasa wakati mapepo yalijua Jeremia anazaliwa awe prophet, walianza kumtandika. Na ndio unaona hata anarushiwa roho ya uo mpaka Mungu anamwambia don't fear, usiogope nyuso zao. Si kuna nafasi ameambiwa asiogope nyuso zao, maana ni kama aliambia Mungu ako na nyuso ambazo zinaogopesha. So before I formed you in the womb, I knew you and approved of you as my chosen instrument. And before you were born, I consecrated you to myself as my own. I have appointed you as a prophet to the nation. Bwana sifiwe. Mtoto yeyote akija duniani, hata wewe, Mungu alijua utakuwa nini. Bwana sifiwe. Mungu alijua utakuwa nini. Bwana sifiwe. Si umesikia mimi nimekuwa mwanabiashara, nimekuwa auctioneer, nimekata nguo. Wale wanafanya kazi hapa Gikomba miaka mingapi? Waya na makasi, waya na makaa. Nilikuwa nakata bill wakati tumechagua Kibaki. Hiyo ndio kazi nilikuwa ninafanya Gikomba. Hebu niangalieni. Kuna mama mmoja alikuwa anatoka Umoja, tulikuwa tumekoboa kibanda na yeye, na tukimaliza kuuza nguo walikuwa wananiuliza Elkanah, walikuwa wananiita mwinjilisti. Si unasikia bura ati wananipatia pesa tukienda kwa store kununua bei, ati nakuaga na kismati kizuri. Na mimi unajua kama nilio ningeitisa sadaka. Yule kazi sikuwa na, I was so kind. Ninaenda ninawanunulia. Alafu tukiuza zangu ndio zinaisha haraka. Na nikwambie kwa nini zilikuwa zinaisha haraka? Maana hiyo kibanda nikimaliza, sasa nasema wapendwa, nimevaa nguo ya kazi. Haleluya. Ninaanza kuwahubiria. Ninasema hata wale shati hazijaisha zitaenda katika jina la Bwana. Sema amen. Sasa Mungu akiniangalia anasema ziishe mapema, etilisi nifikie mtu katika jina la Bwana. Wewe ũrenda ũrathimwo na ukaga kanitha ũrĩa ũkwenda, Ngai arokuiguĩra tha katika jina la Bwana. Mungu anataka ajue akikuinua atasaidika na nini? God is a God of prophet. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wale tulioa, ulioa huyu akuletee watoto, kama haleti, sasa inakuwa sasa ni mambo ingine. So that you may be able to fulfill your destiny. Hiyo ingine nikimaliza. To achieve your goals in life, you need deliverer. Anytime you set a goal, Bwana asifiwe, kitu inakuja. Mumenisikia? Kuna wakati nimepanga kwenda Amerika na nikachukua passport 2003, mwaka wa pili, wakati tumechagua Kibaki. Na nikawa sasa huyu, sasa nimemuandaa mahali nitamuacha na kila kitu imepangwa. Jambo kulikuja ugonjwa kwa my firstborn. Na ile pesa my sister alikuwa amepanga. Wakati huo ndege alikuwa alipe 78,000 na alikuwa sasa ziko, alikuwa tu anataka alipie na huko anitumie nini na nini. Na kukaja kitu na hiyo mpango ikazuiliwa. Although nilikuta kujua kuna wapendwa, my wife anawajua, timu ya huruma Amos mliona hapa, walikatana mimi. Na kwa hivyo ni vizuri muelewe ya kwamba mchungaji atapeleka injili mbali. Si kama sasa niliwaacha. Si mlikuwa mnauliza niko wapi? Nilitokea mlango ya ile ingine. You need deliverance so that you may fulfill your goals. Kila mtu akuwe na goal. Bwana asifiwe. Mpira ukiwekwa kwa uwanja lazima kuwe na goal. Mpira haiwezi pigwa kidudho ate huyu sijui kadege na mpira kade ikienda wapi. Hawa wanaimu go pale. Bwana asifiwe. Na wewe lazima ukae ukiwa na goal hata kama huna pesa. Bwana asifiwe. Paga mambo na uanze kuiombea. Praise God. Proverbs chapter 3 and verse 5. I read. Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will direct your path. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe. Mipango yote yako yote mjulishe. Unakaa namna gani bila mipango? Bwana asifiwe. Na ndio hata wale ambao tuko kwa ndoa, ndio kuna ile nyumba ya da inaitwa bedroom. Bwana asifiwe. Sio kulala peke yake, mnastahili mnachora michoro yenu. Bwana asifiwe. Mnasema tutafungua biashara hiki na mnaanza kuiombea. Hamjui pesa zitatoka wapi.
Na ndio mnastahili hata kuombea na Bible inasema ukitaka kuombe uende table room. Uende nyumba ya da. Kwa hivyo wale mko kwa sigo, weka pasia. Ndio hii pade ikue ndio table room, na hiyo ingine ikue ndio nyumba ya ndani. Unaingia na hapa unaomba. Bwana asifiwe. So you need deliverance so that you may be able to fulfill your goal. Ingine nikimaliza, you need deliverance from evil covenant that your ancestors made. Maagano ya maneno ambayo your ancestors waliweka. Wakasema huku hakuna kanisa, huku hakuna kuokoka, hakuna harusi, watu watakuwa wanaoleka ile ya kitamaduni. Na wewe unaenda unanunua neti. Unanunua neti. Mkienda kufanya harusi, unasikia yule ndugu amesema amefikiria, akasikia hakuomba vizuri. Imekuwa postponed. Sio yule ndugu. Kuna maagano koe kusiwe na harusi. Na ndio ni vizuri kuomba uvunje maagano yoyote in covenant ambazo zilifanywa za maneno. To break stronghold holding you back. Yani ndio uvunje ma stronghold. Ma stronghold ni nini? Ni zile vitu zimekukamata, zinakuzuilia. To remove hindrance in your life. Close your Bible. Uondoe hindrance. Hindrance ni barriers. Hindrance ni obstacles. Invisible barriers. Zile vitu hauonagi mbele. Bwana asifiwe. Kama mimi nilitamani sana kufanya harusi, ni madedile iliyegwika uhiki. Na Mungu akasaidia harusi yangu ya kwanza kusimamia ni ya my brother. Suti yangu Amos kufaa. Nakumbuka nilikuwa ninaishi Gado pale Resco, ilipimiwa Kawangware. Nilienda nikavaa, sikuitoa, nilienda nayo hiyo siku. Naambiwa hapana, na ndigirutie no thuti. It was my first suit. Nilienda nayo hiyo siku. Hata wakati tulimaliza harusi, karibu nilale nayo. Inafika saa 4 nasikia nisitoe. Bwana asifiwe. Lakini nilitamani nikaweze kuona nikifanya kaneti namna hii. Lakini wale mlitokea kwa dirisha, iko kamurago kwa kanisa ya CFF. Unaweza renew maagano. Si wewe ulituma upeleke mahindi ukaenda mpaka na basket. Nisikizeni, in CFF our archbishop amekubalisha watu waweze kurenew their vows in marriage. That means ulioleka na huo unatamani kuvaa hiyo neti, kile utafanya hata kama utavaa hiyo nguo. Unaona hii kitu watu wanaendaga hapa, si hiyo Amos kausha hiyo hatutakubali. Alafu mama abi ate utolewe kwenu na unakuaga kwa Amos, hakuna ukarutwo kwa Amos niko mutumira ndamutumira. Si unaona? Yani itakuwa harusi lakini kutakuwa na chiji kidogo. Bwana asifiwe. Lakini si tutakuja na magari na kutakuwa na wasimamizi. Na hiyo mmekubali sana. Lakini ukumbuke ingine tutafanyia hapa kwa aga. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata kama hutaoleka hiyo na ulitoroka kwa dirisha, hata kama hujakaa vizuri, hapana subuka. Kuna hii na hii ndio final. Amen. Tutaifanyia wapi? Hapa kwa majuu. Bwana asifiwe. Hatutakanyanga huku, usijichavue. Unajua bibi harusi nguo yake, na ni vizuri ukumbushe huyo mwingine ni bibi harusi. Abia bibi harusi endelea kujitakaza. Maana wengine vile tunakaa, unakaa kama umeolewa. Na ujue bibi kama hajaolewa anajiangalia. Hapana kunywa maji mingi ni siku ya harusi. Una shida ukiambia msimamizi ate unataka kutoka nje kidogo. Mtu anaambiagwa usiku na unakaa ukiwa serious na ukiwa una smile. Lakini we ni bibi harusi, mara uko Kayole, Kangemi, Korogocho, hata ueleweki. We hujaoleka, kaa kama bibi harusi. Na neno litaendelea. Simama na miguu yako katika jina la Bwana. Nataka uinue mikono yako, waambie Bwana aendelee kukuandaa katika jina la Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, Kina
Hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
yaloba sina bai. Inua mikono yako, mwambie Bwana aendelee kukuandaa. Wengine nimesikia tukiambiwa tumeanza kukombolewa katika jina la Bwana. Enda mbele za Bwana, ambia Bwana niko hapa kwa ajili yako, endelea kunifanyia kazi, endelea Bwana kunifanyia kazi, endelea Bwana kuniandaa. In the mighty name of the Lord God, you are great. Lupalabagande balaza yekubagagabadayaba pasuri nagadi mazada malabakanda labazandu shelebaganda balaba rikabaganda badabidi rekataba repaparuba shinaraba rekatayande dada ramashia mahandeba pata bagada. Tuinue mikono yako ujiombe, ambia Bwana ninataka unikomboe, ninataka Bwana kujiachanisha na mila na mambo ya utamaduni ya mahali ambapo nimezaliwa katika jina la Bwana, ili niitwe mubarikiwa, ili niitwe mubarikiwa katika jina la Bwana. Ambia Bwana akukumbuke, ambia Bwana akuhurumie, ambia Bwana akukumbuke. Zagadi balabalaba lepalabagadi malaba masheria mahanderebazi shendeba hinda hinda labina zadina zina radina kaya zagina kai makai mamahandi zenenena zaina dibai zebedi abagadi abazina mai bashela balabalai ashela e dagonio.
Bahari miungu ya kigeni
Kama tumeinua mikono
wameanguka, wamesujudu. Mungu ni mmoja tu.
dagonio,
Bahari miungu ya kigeni wameanguka, wamesujudu. Mungu ni mmoja tu.
tuimbe kwa sauti kama tumeinua mikono.
Ashera Dagoni, bahari miungu ya kigeni
Haleluya.
wameanguka, wamevunjika. Mungu ni mmoja.
Inua mikono yako, Mungu shuka kwa watu hawa katika jina la Bwana. Manifest yourself, King of all the glory. Sasa jiombe katika jina la Bwana. Remember wazee hawa Bwana, kumbuka wamama hawa na vijana hawa Bwana. In the mighty name of the Lord. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu sasa katika jina la Bwana, utufanyie kazi ya ziada katika jina la Yesu. Roho wa Bwana shuka katika jina la Bwana. Shuka Roho wa Mungu, utufungue, utuponye, uturejeshe na ukaweza kutuweka huru. In the mighty name of the Lord. Father, we bless you. Naona tukiendelea sasa nitaanza kuombea watu. Sitaki tuende hiyo njia. Wewe ni Bwana juu ya mabwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana,
Kama tumeinua mikono kufunga macho yetu tuimbe kama hata kama wapo.
hata kama wako walio na nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
hata kama wapo.
Hata kama wako walio na nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Oh God, Mungu tukumbuke, kusiwe kuna mmoja ataachwa nyuma.
Oh God, we pray. Endelea kutuandaa kwa sababu ya maombi iliyo mbele yetu ya siku 3 na ibada ya Sunday. Mmoja wetu asikose. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Pigia Bwana makofi. Hata kama